Basi nianze na kauli mbiu ya mwaka huu ambayo wizara imetuelekeza kwamba sasa tuwekeze katika mapambano dhidi ya homa ya ini. Tuwekeze. Sasa maana yake nini? Si nafikiri ndio hiyo sasa ya kuchangia kidogo 10,000 au maana yake nini? Maana yake ninavyoelewa mimi sasa tutambue kwamba homa ya ini tuko nayo na tuweke mikakati sisi kama wananchi na wadau mbalimbali, tuweke mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba tunapambana na hili janga. Ni janga. Mimi nashukuru kwa kweli kwa WHO, lakini pia serikali kwa ujumla kuona kwamba sasa hili ni tatizo ambalo linaikumba jamii yetu. Mimi naweza nikajitolea mfano binafsi, mimi kama mtumishi wa afya takriban miaka 10 na kitu iliyopita, kama sikosei ilikuwa mwaka 2004 wakati nafanya masters yangu Uganda. I'm happy to hear that Uganda now they are offering this vaccination for free, but I remember I paid. I paid 20,000 Ugandan shillings to have the vaccination and I paid for all the three. Kwa hiyo nilipa 60,000 ya Kiganda. Kwa maana hiyo sasa wenzetu kama wameweza kupiga hatua sasa wanatoa bure, basi ni jambo jema, na maana yake na wao walianza taratibu kwa kulipia na mwisho wa siku ikafikia kule kwenye kutoa hii chanjo bure. Kwa hiyo mimi niwashukuru kwamba tulikuwa na huyu silent killer na ambaye alikuwa anaua wananchi, anawafanya wananchi wanashindwa kutekeleza majukumu yao ya kuzalisha mali pasipo kumtambua. Tulijikita zaidi kwenye HIV na ambayo takriban toka miaka ya 80 tulimtambua huyo muuaji na tukaanza kumdhibiti. Tunashukuru serikali na WHO kwa ujumla, wamewekeza sana kule na wadau mbalimbali, ambapo tunapigana naye vizuri sana na tunaelekea kumaliza. Lakini sasa huyu viral hepatitis na yeye anakuja kwa kasi, ni silent killer, maana yake ni muuaji wa kimya kimya. Tumeelezwa hata dalili zenyewe. Wengine tunaweza kawa hapa una maambukizi lakini hujitambui, hujui kulingana na zile dalili zenyewe. Sio lazima ziwe, yani haziko very specific, yani haziko wazi zaidi kama unapougua tuseme ukaugua kisukari kaonekana unaumwa kisukari. Huyu anakuja na dalili ambazo haziko very specific. Unaweza kuwa unasikia homa, mwili kuchoka na kadhalika, ukahisi ni malaria, ukatumia dawa za malaria, kumbe ni maambukizi, umepata maambukizi ya hepatitis B au C, whatever. Kwa hiyo nashukuru kwa kweli kumuona huyu adui ambaye hatuna budi sisi kama nchi na kama dunia kwa ujumla kuhakikisha tunapambana naye na tunamtokomeza. Nashukuru kwa WHO wametuelekeza na sisi tukakubaliana nao kwamba ifikapo mwaka 2030 tuweze kuwa tumepambana naye, ikiwezekana tumuondoe, la sivyo basi hata tuko kwenye asilimia 90 na kitu kama tulivyomsikia Dr. Janet hapa. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa hilo, na niseme tu kwamba sisi kama watumishi wa afya tunaona wananchi wanavyoteseka, kwamba baadhi ya complication au madhara ya muda mrefu yanayojitokeza na ugonjwa huu ni pamoja na saratani ya ini, kusinyaa kwa ini kwa maana ya liver cirrhosis. Tunapata hawa wagonjwa wanakuja wanatapika damu, tumbo limejaa, kumbe chanzo ni huko maambukizi ya virusi vya hepatitis. Kwa hiyo kama tukiwekeza zaidi na watu tukawaelimisha zaidi, mimi nafikiri tukijikita kwa kuanzia, tuanzie na elimu kama wenzangu walivyosema, tuelimishe hii jamii ielewe, kwa sababu tuna watu kule bado hawajui jinsi gani maambukizi haya yanaweza yakampata. Tunalea ndugu zetu kule, hatujali mtu mgonjwa, kumbe mgonjwa huyu ana hepatitis B, wewe huna habari, unamshika na mikono mitupu, hauna gloves. Wakina mama wanaojifungulia huko vijijini bado natambua wizara kama wizara tunafanya juhudi kubwa kuhakikisha kwamba wakina mama watu wanajifungulia mahospitalini, lakini bado kunaona wakina mama bado wanaenda kwa our traditional based attendant. Sijui wale wakina mama wanawezalisha wakina mama wenzao kule kama wanafahamu hili, wana elimu hii kwamba lazima wajikinge, kwamba si virusi vya ukimwi tu, lakini pia kuna hepatitis, virusi vya homa ya ini anaweza akavipata asipotumia njia za kujikinga na kugusa maji maji ambayo yanatoka katika mwili wa binadamu wenzake, ikiwemo damu na maji maji mengine kwa ujumla. Sasa hawa watu wote wako katika hatari, lakini pia sisi watumishi wa afya, mimi binafsi tumeanza sisi kama Benjamin Mkapa tumezamilia kwamba watumishi wetu wote lazima wachanjwe. Tumeshaanza sasa hivi takriban tuna watumishi zaidi ya 170 wamechanjwa. Kwa hiyo ningetarajia Nchi nzima, hili grupu ambalo liko kwenye hatari zaidi ya kuambukizwa wote wakingwe kwa gharama yoyote ile. Lakini pia kama alivyoeleza Bwana Mfisi kwamba tuilenge jamii yote kwa ujumla, lakini tunaweza tukaanza na haya makundi, lakini target yetu ni kwenda kwa wananchi wote tuweze kuwakinga na mwisho wa siku huyu adui aweze kutoweka kabisa. Kuna kundi pia la maskari polisi kwa mfano, na wao wako katika hatari pia ya kuambukizwa, maana yake hawa ndo wanachukua kama mtu kafariki huko barabarani, na wenyewe inabidi waelimishwe kweli kweli kwamba tuwe makini, unaweza ukapata maambukizo haya kwa kugusa maji maji. Najua wanafahamu, wanajikinga, wanavaa gloves, lakini wako aware na huyu adui mwingine hepatitis, kwamba huyu hata kugusa tu yale maji maji yanayotoka kwenye maiti au mtu ambaye amepata ajali kule wakambeba wakamleta hospitalini, ni vyema pia na wale tuwa focus wale maaskari polisi wetu na wenyewe waweze kujikinga, kwa sababu anapoambukizwa yule na yeye ataenda akaambukize familia yake na familia itaambukiza majirani hivyo hivyo. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kweli. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba nikubaliane na wenzangu aliyetoa takwimu na kwamba hili janga tunalo. Tumesikia takwimu kutoka WHO na kidogo ambazo pia nilikuwa nazifahamu ni kwamba takriban watu 650,000 wanakufa kila mwaka kutokana na maambukizi ya homa ya ini kwa dunia nzima. Ni namba kubwa na inapunguza nguvu kazi katika nchi zetu na tunapoteza uhai wa watu wengi kwa kweli. Lakini pia tunaambiwa kwamba kutokana na takwimu pia za WHO, huu ugonjwa unaathiri zaidi nchi ambazo ziko kusini mwa jangwa la Sahara, Asia ya Mashariki na Amerika ya Kusini. Kwa hiyo na ni matumaini yangu, ndio maana hata WHO unaona wanaongelea huu mkakati ambao unakuja kupitia nchi ya Misri kwamba sasa wanajikita zaidi kuja na sisi kama Tanzania tukiwa wadau ambao wametuona kwamba sisi pia tuingize kwenye huo mpango wa kupigana na maambukizi haya ya homa ya ini, kwa maana hiyo ya kwamba wamegundua kwamba Sub-Saharan African countries wana maambukizi haya kwa kiasi kikubwa ukilinganisha na sehemu zingine, lakini ndio sababu mojawapo pia ya wao kutuingiza sisi kama Tanzania. Nashukuru sana kwa hilo WHO pamoja na hiyo initiative ya Misri. Kwa hiyo niseme kwamba takwimu tumezisikia za Wizara ya Afya kwamba tunaambiwa kati ya asilimia wachangiaji damu takriban asilimia 4.9 kwa mwaka 2017, si ndio, waligundulika kuwa wameambukizwa na haya maambukizi ya homa ya ini. Ni namba kubwa hii, sio namba ndogo. Na kwa takwimu za NBS, National Bureau of Statistics, zinaonyesha kwamba wananchi takriban asilimia 4 kwa mwaka 2016 na hadi mwaka 2017 walikuwa wameambukizwa na hivi virusi vya homa ya ini. Kwa hiyo tuna hawa wananchi ambao kweli wameambukizwa na wengi tunakuwa hatufahamu. Na leo hapa tumesikia kwamba toka jana takriban wananchi 400 ambao wameweza kupatiwa upimaji, wananchi 13 wamegundulika wana haya maambukizi, lakini walikuwa nyumbani wanaendelea na shughuli zao. Sasa unaweza ukaimagine wangapi ambao wamekuwa wamehusiana na hawa watu ambao wao hawakufika hapa. Ina maana kwamba tuna watu wengi wako kule majumbani ambao wako in contact na hawa watu ambao tayari wameambukizwa, probably na wenyewe wamewaambukiza wale wengine. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba ni janga kubwa. Kwa hiyo tuungane pamoja kama nchi, kama dunia, tuweze kupambana na haya maambukizi ya homa ya ini ambaye mimi kwangu binafsi namuita kama muuaji wa kimya kimya, sirisiri, ambaye hajionyeshi. Ni wachache kama nilivyoeleza awali, ni watu wachache ambao wanakuja na zile dalili zinaonekana. Kwa mfano kubadilika macho kuwa ya njano. Nafahamu sisi ukishamuona mgonjwa namna amekuja kwako, baadhi ya vipimo ambavyo tunavifanya ni hivyo, kuchunguza kama ana maambukizi ya homa ya ini pamoja na sababu zingine, lakini wengi hawajulikani kama nilivyoeleza awali. Tunao mitaani wanaugua, anaweza kaanza na homa kama nilivyoeleza awali, lakini kumbe huyu mgonjwa ana homa ya ini. Kwa hiyo huu mpango wa kupima, wa kufanya screening kwa jamii ni mahususi ambayo utaweza kutufanya sisi tuweze kuondokana na huu ugonjwa. Kwa hiyo naomba tena niendelee kuungana na wenzangu waliotangulia kuongea kwamba kama wizara, kama serikali tuwekeze pamoja na wananchi wenyewe kuelimika Kujua huu ugonjwa, tupige kelele kwa pamoja, waandishi wa habari tuungane pamoja, tupigie kelele huu ugonjwa, wananchi wauelewe, waweze kujikinga. Kinga ni bora kuliko kutibu, si ndio? Si ndio ndugu zangu? Tumeelezwa hapa kwamba gharama ya matibabu ni kubwa, na ndio maana wanakuja na huu mpango wa angalau kusubsidize Egyptian Initiative, kusubsidize zile gharama za matibabu. Lakini ni gharama, kwa nini tusiwaelimishe watu wetu tukajikinga, ambayo ni njia nyepesi na haina gharama yoyote. Lakini pia tukasema sisi tuchangie chanjo 100. Kwa hiyo tumetoa chanjo 100 kuanzia hiyo jana na leo, na baada ya hapo sasa tunawahamasisha wananchi wajue hizi huduma zinapatikana hapa, kama alivyoeleza Dr. Janet Benjamin Mkapa, huduma zipo pamoja na sehemu zingine ambazo amezitaja. Wajitokeze kwa wingi, tushirikiane, tumuondoe huyu adui ambaye ni homa ya ini. Tumeelezwa hapa juu ya penta vaccine ambayo imeanza kutolewa toka mwaka 2002. Nipongeze sana serikali, Wizara ya Afya kwa jitihada hizo. Ina maana kwa watoto toka walizaliwa mwaka 2002, ina maana wale wamekingwa. Dr. Janet ameongea kwa kirefu kwamba watoto ndio wanaathirika zaidi. Kwa hiyo tuipongeze serikali, Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba ilianzisha chanjo hizo pentavalent, na natumaini kwamba sasa watoto wote wanaochanjwa kwa sasa hivi wanapata hiyo chanjo. Kwa maana hiyo hao wa nyuma waliozaliwa toka mwaka 2002 wamekingwa. Sasa sisi tuliyebaki tuhamasishane, tuelimishane ili kusudi na sisi tujikinge, tuepuke haya maambukizi ya homa ya ini.
Mimi naitwa Kelvin Swai, natokea COHASO, ni katibu wa COHASO. Tumeshiriki kwenye siku hii ya maadhimisho ya homa ya ini ambayo kitaifa inafanyika hapa Dodoma, na walikuwa pia kuna uzinduzi wa mpango mkakati wa kudhibiti, wa kupambana na homa hii ya ini. Kwa hiyo sisi ni shirika la vijana linaloongozwa na vijana na tunaundwa na wanafunzi pia kutokea vyuo vya mbalimbali vya afya. Sisi tumepokea hili kama kuwekeza kwa maana ya kuenda kutoa elimu. Tunajua elimu ni muhimu sana, ni sehemu kubwa ya kinga. Kwa hiyo tumejipanga kama COHASO, tutazungumza na vijana wenzetu kwa vile tunatoa Youthly Friend Education Services kwa kutumia njia mbalimbali za mitandao na kwenda kwenye mashule na vyuo. Tutaendelea kufanya hivyo. Tulikuwa hatujafanya hivyo, tulikuwa tumebase zaidi kwenye HIV, AIDS na magonjwa mengine yale ya zinaa, lakini sasa kuanzia leo tutaongeza nguvu zaidi kwenye homa ya ini pia, ili watu waweze kuijua, wananchi, na waweze kufanya vipimo kwenye vituo ambavyo tayari serikali imesema vinatoa huduma hiyo, zile hospitali za rufaa na zile hospitali kubwa. Na pamoja na hiyo pia waweze kupata chanjo ambayo itawakinga wasipate maambukizi.